Mungu. Umeshamaliza kuandika? Wewe kaa tu, hata kama vitu havijapangiliwa, stay wherever you are. Kaa tu hapo hapo. Hata kama ni chini, ukiona unasumbua kuweka vitu, kaa. Kulipa neno mamlaka ya mwisho. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu ambayo ameiweka kuwasaidia watu wake. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu ambayo Mungu ameiweka kuwasaidia watu wake. Kwa kila wakati Mungu anapotaka kuwasiliana na watu, mfumo mzuri wa mawasiliano ameuweka kwenye neno lake, na neno lake lina nguvu ya kufikisha ujumbe, na ndani yake pia lina mamlaka ya huo ujumbe umbadilishe mtu. Kila wakati Mungu anapotaka kuyasaidia maisha ya mtu, huwa anaachilia neno la kuyasaidia hayo maisha. Kama tuko sawa, nipungie mkono na uitikie amina nzuri kwa Yesu. Kama tuko sawa, nipungie tena mkono, itikie amina nzuri kwa Yesu. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Okay, vizuri, tuendelee. Neno la Mungu kwa maana nyingine ni pumzi ya Mungu ambayo imeachiliwa ili kumfundisha mwanadamu. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. It's a fresh breath. Fresh air. Ni kama hewa, ni kama upepo, lakini ni pumzi ya Mungu ambayo imeachiliwa ili kumfundisha mwanadamu. Mungu hamfundishi mwanadamu kwa matatizo. Mungu anamfundisha mtu kwa neno lake. Mungu hamfundishi mwanadamu kwa matatizo, anamfundisha kwa neno lake. Kwa kila wakati Mungu anapokuleta ibadani, anakuwa na neno ambalo amekusudia akufundishe kwalo. Ndio maana nilisema kulipa neno la Mungu mamlaka ya mwisho kwenye maisha yako. Kwa nini nimesema neno? Kwa sababu neno ndilo lililoumba kila kitu. Neno lilikuwepo kabla ya vitu vyote. Neno liliumba vitu vyote, na vitu vyote vikapita, lakini neno peke yake ndilo likabaki. Kwa neno linapaswa kupewa mamlaka ya mwisho. Kila Mkristo aliyeokoka lazima ajue neno ndiyo kiini cha imani. Punguza tena kidogo. Neno ndicho kiini. Neno. Biblia inasema kitabu cha Yohana 1:1, tuanzie hapo. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa ni Mungu, alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, na vitu vyote vilifanyika kwa huyo neno. Kwa hiyo neno ndiye aliyeumba kila kitu. Neno ndiye aliyetengeneza kila kitu. Neno ndiye aliyekuumba wewe. Na tunapozungumzia neno kwa lugha rahisi, tunamzungumzia Mungu mwenyewe. Na Mungu amejificha kwenye neno, anaelezewa kwenye neno, na yeye ndiye ana mamlaka ya maisha yako. Yeye ndiye ana mamlaka ya kesho yako. Yeye ndiye ana mamlaka ya familia yako. Yeye ndiye ana mamlaka ya uchumi wako. Mambo yote yanaweza yakapita, watu wanaweza wakapita, marafiki wanaweza wakapita, lakini neno la Bwana lenyewe ndio lina mamlaka ya mwisho, maana limekuwa na historia ya kuwepo, lipo na litaendelea kuwepo. Mtu anayeliamini neno hayuko nje ya muda, yuko ndani ya muda. Mtu anayeliamini neno hajachanganyikiwa, yuko salama. Jamani, Bwana asifiwe. Pungie mkono kama tuko sawa. Sasa neno la Mungu lina mamlaka. Lina mamlaka kwa sababu lina uwezo wa kumsaidia mtu. Tulize hiyo kamera huku mbele. Huku mbele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuko sawa? Tuko sawa? Okay, twende vizuri. Ukisoma kitabu cha Waebrania 4:12 unaweza ukaona hapo. Waebrania 4:12.
Waebrania 4:12. Bado ninakuonyesha uweza wa neno, alafu nikuonyesha namna ya kulipa neno la Mungu mamlaka ya mwisho. Waebrania 4:12, maandiko anasema hivi: maana neno la Mungu li hai, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Maandiko yanasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Kuna silaha nyingi ambazo zipo zimebuniwa na watu wengi, lakini kuna silaha hii inaitwa neno. Hii ni silaha, ina sifa ya kuwa na nguvu. Anasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Neno la Mungu li hai, linaishi. Hiyo Biblia yako ulionayo sio hadithi. Hayo maneno yaliyoandikwa huko sio historia. Hawajaweka hadithi. Hayo maneno yako hai, yanaishi, yana maisha, yanapumua, yana uhai. Ndio maana unapoisoma Biblia huwa inaanza kukugeuza mtazamo wako, inaanza kukugeuza imani yako, inaanza kugeuza mawazo yako, kwa sababu neno unalolisoma liko hai na lina uwezo wa kuyabadilisha maisha yako. Nataka nikwambia neno la Mungu li hai, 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 tena lina nguvu. Kunaweza kukawa na vitu vina nguvu, lakini nguvu iliyoko kwenye neno sio ya kawaida. Hauwezi ukasoma neno ukawaza ulevi, hauwezi ukasoma neno ukawaza uzinzi, hauwezi ukasoma neno ukawaza uasherati, hauwezi ukasoma neno ukamchukia jirani yako. Neno la Mungu lina uwezo wa kuibadilisha moyo wako. Wakati unalisoma neno, huwa lina tabia ya kuingia ndani yako, linaanza kushughulika na tabia isiyofaa, linaanza kutengeneza tabia isiyofaa, linaanza kurekebisha mawazo mabovu, kwa sababu kazi ya neno ni kuponda ponda yale ambayo hayaendani na Mungu. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, kila unaposoma Biblia yako, liweko neno la kuyageuza maisha yako, liweko neno la kuyapindua maisha yako, liweko neno la kuyabadilisha maisha yako kwa jina la Yesu. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu. Anasema tena ni linachoma kuliko upanga wowote. Nisikilize, kuna tabia baba yako hawezi kusaidia kubadilika. Kuna tabia mama yako hawezi kusaidia kubadilika. Kuna tabia marafiki zako wamekushindwa. Kuna tabia wanachuo wenzako wamekushindwa. Kuna tabia wanakwaya wenzako wamekushinda. Lakini ninayo habari njema asubuhi ya leo. Liko neno la Mungu likiingia ndani yako, linaanza kukubadilisha taratibu. Halikubadilishi kwa matusi, halikubadilishi kwa kukusimanga. Lenyewe likiingia ndani linabadilisha namna ya kuwaza, linabadilisha namna ya kuamini vitu. Natamani mtu anielewe mchana wa leo. Neno la Mungu likiingia lina uwezo wa kukubadilisha namna ya kuamini. Oh, ulikuwa unaamini unaumwa, neno la Mungu likiingia linaachilia uzima ndani ya moyo wako, kwa sababu uzima hautokei nje, uzima unatokea ndani. Nataka nikwambie neno la Mungu likiingia, hata namna ya kutembea inabadilika. Nataka nisikie amina za watu wanaonielewa hapa. Neno la Mungu likiingia linabadilisha namna ya mtazamo wako. Kama ulikuwa umekata tamaa, unaanza kutiwa nguvu tena, kwa sababu neno la Bwana limeingia. Kama ulikuwa umevunjika moyo, unainuka tena kwa jina la Yesu, kwa sababu neno la Bwana limeingia. Kama ulikuwa umeachwa, unaona unakumbatiwa na upendo wa Bwana, unaona unabebwa na upendo wa Bwana, unaona unasogezwa na upendo wa Bwana, maana neno limeingia. Saidia kusema amina kwa jina la Yesu. Ndio maana watu wakikuacha wakati haujui nini cha kufanya, kasome neno, kasome Biblia yako. Isaya 41 mstari wa 10 anasema usiogope, mimi niko pamoja nawe, Nitakushika kwa mkono wangu wenye nguvu, naam nitakusaidia. Hayo maneno hauwezi ukayapata kwa rafiki yako, hauwezi ukayapata kwa mume wako, hauwezi ukayapata kwa jirani yako, hauwezi ukayapata kwa mjomba wako, lakini Mungu anaye kwenye neno lake. Wakati umekata tamaa, yeye anakuambia usiogope wala usikate tamaa, yeye atakusaidia. Anajua wajomba wamekataa kukusaidia, amejua majirani wamekataa kukusaidia, lakini yeye anasema nitakusaidia na nitakushika kwa mkono wangu wenye nguvu. Mikono ya watu inaweza ikachoka, mikono ya wajomba inaweza ikachoka, lakini neno la Bwana linasema atakushika kwa mkono wake wenye nguvu, atakushika kwa mkono wake wenye nguvu. Usikate tamaa kwenye hiyo biashara, usikate tamaa kwenye hiyo ndoa, usikate tamaa kwenye hiyo huduma, usikate tamaa kwenye masomo yako. Ni kweli umefeli leo, hata sisi tulifeli, lakini Mungu mwenye nguvu alitushika akatuinua kwa mkono wake wenye nguvu, tukasimama tena. Usikate tamaa kwa sababu umekosea leo. Yuko Mungu mwenye nguvu, atakusaidia, atakushika kwa mkono wako wenye nguvu, na mkono wake una nguvu utakusaidia. Nasema utakusaidia, nasema utakusaidia, nasema utakusaidia kwa jina la Yesu aliye hai. Mkono wa Mungu utakusaidia. Mkono wa Mungu utakusaidia. Mkono wa Mungu utakusaidia. Mkono wa Mungu wenye nguvu. Sema mkono wenye nguvu. Mungu awabariki watoto wazuri. Sema mkono wenye nguvu. Mungu hana mkono usio na nguvu. Mungu anao mkono wenye nguvu. Mungu anao